Mashindano of course jinsi yalivyofunguliwa yameonekana kuwa na tija kwa sababu alikuwepo rais wa FIFA, na mashindano mengi ambayo rais wa FIFA huwa anakuwepo, mara nyingi sana huwa kunakuwa na maagent, mawakala ambao huwa wanakuja kuangalia wachezaji, na ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vina motivate na vinaamsha ushindani, kwa sababu wachezaji huwa wanajua kwamba maagent wanapokuwa wengi, kwa hiyo possibility ya wao kufanikiwa kimaisha pia inakuwa kubwa, kwa hiyo determination huwa inaongezeka. Kwa hiyo nafikiri kadiri mechi zinavyozidi kuendelea kuchezwa, na especially hata katika hatua hii ya makundi, nafikiri ushindani utazidi kuongezeka, lakini ushindani ambao tayari umeshathibitika kuwa na uwiano ulio sawa sawa, tofauti na michuano mingine. Ukienda katika michuano mingine, kwa mfano michuano ya AFCON, ndio timu huwa zina qualify katika mchakato, lakini tofauti huwa inaonekana kwamba unaweza ukaona timu fulani inamiliki mpira kwa zaidi ya asilimia 70. Of course ndio jana kama Uganda walimiliki mpira kwa kiasi kikubwa sana, lakini bado ile objective Rwanda waliwazidi. Rwanda hadi kipindi cha kwanza walikuwa wamiliki mpira zaidi kwa asilimia 30 na, lakini ukiangalia shots wao walikuwa na shots nyingi zaidi off target kuliko hata Uganda ambao walikuwa wanamiliki mpira. Kwa hiyo ukiangalia katika mtazamo huo unaweza ukaona kwamba at least ushindani unaweza kuongezeka kwa sababu tayari wachezaji wanajua kwamba kupitia mashindano haya upo uwezekano wa wao pia kutengeneza maisha pamoja na timu kufanikiwa, lakini pia na wao kutengeneza maisha kwa kupata network ya kucheza katika vilabu vikubwa.
Sawa, wewe pia ulicheza mpira kipindi katika mashindano kama haya au katika mashindano makubwa mchezaga, kipindi chenu mapro walifika kwenye mechi kama hizi, walikuwa wanawaambia nini? Lengo langu ni kwamba wachezaji waliokopo kule unawaambia nini kuelekea kwenye mechi? Naamini wanaweza kaona.
Kikubwa ambacho wachezaji wanatakiwa kujifunza ni kuangalia, yani hii ni fursa, yani fursa ambayo haitokei, yani inatakiwa inaweza kutokea mara moja alafu isitokee tena siku nyingine. Kwa hiyo ni fursa ambayo wanatakiwa waitumie, kwa sababu mpira wa sasa ni ajira, tofauti na zamani. Zamani sisi tulikuwa tunasema mpira wa ridhaa, wakati ule ilikuwa haukuwa mpira wa kulipwa, lakini sasa hivi mpira ni ajira. Kwa hiyo wanatakiwa kuzingatia misingi na maadili ya ajira ambayo wanaitumikia katika muda. Muda ni mfupi sana, kwa hiyo wanatakiwa wautumie muda huu kuweka historia, kwa sababu nafasi wanayo kupitia michuano hii ya CHAN ambayo of course hii tunashiriki ni mara ya pili, na nafasi ya kuchukua ya kufika mbali ipo. Kwa hiyo wanayo nafasi ya kuweza kutumia michuano hii kutengeneza maisha, lakini pia wanayo nafasi ya kutumia michuano hii kuweka rekodi katika taifa, kwa sababu siku zote history is always written by winners. Historia huwa inaandikwa kwa washindi, sio kwa kufungwa. Ukizungumzia kwa kufungwa, ilikuwa inazungumziwa Zaire wakati ule kabla haijabadilika kuwa DR Congo. Zaire iliweka rekodi kwenye World Cup mwaka 74, ilifunga goli 9 na Yugoslavia, lakini haizungumzi kwa sababu ilifungwa goli 9, lakini ingekuwa imeshinda goli 9, rekodi ingekuwepo na wangekuwa wanazungumzwa kila siku katika FIFA World Cup.
Sawa, labda kuna lolote ambalo ulitamani kulisema na mimi sijakuuliza lolote hapo?
Kikubwa ni watu kumwamini kocha, kitu ambacho kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na selection ya wachezaji. Mara nyingi selection ya wachezaji huwa inatofautiana kati ya kocha na kocha. Jicho lako haliwezi kufanana na jicho langu. Wewe utamwangalia mchezaji kwa ubora wake, mimi kocha nitamwangalia mchezaji kwa mapungufu yake. Kwa hiyo hayo ni macho mawili tofauti. Kwa hiyo selection aliyofanya kocha huwa sasa hivi hakuwezi kuwa na comment yoyote mpaka baada ya matokeo. Kama angepata matokeo kocha atakuwa kafanikiwa, lakini kama pale patakapokuwa hapana matokeo ndio huwa sasa analysis inafanyika kwamba hapana, hapa pengine angekuwepo fulani, hilo kosa lisingetokea. Lakini kwa sasa kufanya uchambuzi kuhusu selection ya wachezaji bado sio muda sahihi mpaka baada ya matokeo. Kwa hiyo kikubwa ni kujenga trust ya kocha, kwa sababu kocha huwa anatumia technical eye kumchagua mchezaji kulingana na kipaumbele ambacho kocha yeye kakiona kwa mchezaji na sio kwa mshabiki au kwa kocha mwingine ambaye hana jukumu hilo la kuifundisha timu ya taifa.
Baada ya game tunaruhusiwa kukosoa.
Baada ya game ndio tunaruhusiwa kukosoa, kwa sababu baada ya game kama matokeo yatakuja hasi, hapo ndio tutaanza kufanya analysis kutokana na yale matokeo hasi ambayo watu wengi walikuwa wanatarajia matokeo chanya, lakini akija matokeo hasi ndio tutaanza kufanya analysis kwamba hapana, hapa striker sijui ingekuwa hivi, kwa nini fulani hajaenda hapa, fullback pengine angekuwa huyu, pengine kosa hili lisingetokea. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinakuja baada ya matokeo na sio kabla ya matokeo.
Shukrani sana.